Wakati wengi tukiamini mpira ni biashara na wachezaji wengi wanacheza kwa kuangalia maslahi, ila kwa upande wa Sergio Ramos imekuwa tofauti kabisa. Wakati anatangaza kuachana na klabu ya PSG mwaka 2023, watu wengi waliamini kwamba Ramos anaenda kujiunga na timu za Uarabuni, ambapo kwa sasa wachezaji wengi waliomaliza soka lao barani Ulaya wanakimbilia kwa ajili ya kupata maokoto. Sasa klabu ya Al Ittihad ilimpa Ramos ofa ya mkataba wa mwaka mmoja wenye thamani ya euro milioni 20, lakini Ramos alikataa ofa hiyo na kuamua kurudi Sevilla, timu yake ya utotoni iliyomlea, tena kwa mkataba wa euro milioni 1 tu kwa mwaka, yaani pungufu ya euro milioni 19 tofauti na ile ya Al Ittihad, klabu ambayo anaichezea Karim Benzema. Sergio Ramos aliweka bayana kilichomfanya aamue kujiunga na Sevilla ambao waliamua kumpa ofa ndogo sana. Ramos alianzia maisha yake ya soka katika klabu ya Sevilla akiwa mtoto kabisa, na alicheza ngazi zote mpaka academy akiwa na Sevilla. Wakati huo akiwa na rafiki yake wa karibu sana tangu utotoni aliyekuwa anaitwa Antonio Puerto mpaka pale mwaka 2005 ambapo Ramos aliamua kujiunga na klabu ya Real Madrid na Antonio Puerto alibakia Sevilla. Lakini msimu huo ulikuwa msimu mbaya zaidi kwa Antonio Puerto ambaye alikuwa anasumbuliwa sana na maradhi ya moyo. Lakini pia msimu huo huo Puerto alipoteza maisha huku akimwacha mkewe akiwa na ujauzito wa miezi 7. Kifo cha Antonio Puerto kilimuumiza sana Sergio Ramos, ambaye licha ya kuwa timu tofauti na Puerto, lakini urafiki wao ulikuwa unaendelea kama kawaida. Na baada ya kifo cha Puerto, Sergio Ramos alimwahidi mke wa Antonio Puerto kuwa lazima siku moja arudi Sevilla kwa heshima ya rafiki yake huyo aliyetangulia mbele za haki. Sasa hii ndiyo sababu iliyomfanya Ramos akatae mahela kutoka Uarabuni na badala yake akaamua kurudi Sevilla, timu yake ya utotoni na iliyomlea. Sababu kubwa ilikuwa ni kifo cha rafiki yake Antonio Puerto.